Hapa Dodoma kwenye uzinduzi wa mradi ambao unaitwa ukuzaji wa ujuzi katika vyuo vya ufundi hasa vinavyotoa mafunzo kwenye sekta ya kilimo, eneo la mboga mboga na matunda. Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Uholanzi, ambao vyuo vilivyoshinda kwenye andiko ni chuo cha Maastricht kinaitwa Maastricht School of Management na NACTE. Sasa nia na madhumuni makubwa ya mradi huu ni kujaribu kuwasaidia vijana kwenye vyuo vitatu vya kilimo ambacho ni Mati Uyole, Horticulture Arusha Tengeru na chuo cha Mahinya cha VETA. Kwenye mradi huu tunatarajia kwamba waweze kufundishwa taratibu mpya zenye za kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda, miundombinu, walimu wenyewe wanaofundisha kwenye vyuo hivi na wenyewe kuwezeshwa kwenye mradi huu kupata ujuzi ambao watafanya kazi practically, yani kwa vitendo. Kwa hiyo nia njema ni ya mradi huu ni kusaidia kukuza uelewa kwenye mafunzo na hasa kusaidia mitaala inayofundishwa kwenye vyuo vyetu ili wale watakaotoka kwenye vyuo hivi waweze kwenda kwenye dunia ya kazi na kufanya kazi zinazotakiwa kwenye horticulture.
Wataalamu nyinyi mnaopata mafunzo haya, hebu nendeni huko mfanye study, hivi tunakwenda wapi? Leo tunajivunia Dodoma ni makao makuu ya nchi. Hivi tumejiandaaje kuhakikisha Dodoma hii ina mboga za kutosha, ina matunda ya kutosha? These are the challenges. Lakini around Dodoma hii yote, Singida, Kongwa, Bahi, Chemba, Kondoa, kuna ardhi haijaguswa. It's a virgin land, never even touched. Kila unachootesha kinaota, na wala huhitaji mbegu za ajabu ajabu, wala huhitaji mbolea. Hizi ni challenges sisi kama taifa we should think about it and focus on it ili tupate outcome. Kwa hili mnalofanya litaleta mabadiliko makubwa sana. Kama wataalamu hawa tunaofundisha watakwenda kule vijijini wakabadilishe na watransform maisha ya Mtanzania. Mimi naamini tunaweza. Kiacha mambo ya ndege kama amesema mama hapa, kiacha mambo ya reli, ukiacha nini, fine. Tunatengeneza reli kubwa hapa, lakini mwananchi wa Dodoma hii reli itamsaidia nini kama hajaweza kufanya investment kwenye kilimo? Atasafirisha nini? Atasafirisha ubuyu? So we should think. Lazima tufikirie tunafanya nini.
Kwa hiyo naamini kwamba taasisi ambazo zinahusika na programu hii, ambazo vyuo vyetu vya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Mafunzo cha Tengeru, cha Taasisi ya Mafunzo ya Wizara ya Kilimo ya Uyole na Chuo cha Kilimo Endelevu cha Mahinya, ambao kwa kuanzia ndio mradi huu umejikita katika vyuo hivi vitatu, ninaamini kwamba utaleta matunda mazuri na utazalisha wataalamu ambao baadaye watasambaa katika nchi nzima kwa ajili ya kwenda kuendeleza. Lakini naamini kwamba ule ujuzi ambao wakufunzi wataupata utabaki katika kuendeleza watu wengine na wengine zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba kilimo cha mboga mboga ambacho sote tunafahamu kwamba kina mchango mkubwa sana katika kuboresha afya za jamii. Na hapa nilipaswa hata nimkaribishe waziri wa afya, najua angefurahi. Kila siku anakuwa anahimiza kuleni matunda, kuleni mboga mboga, na watu wengi wanafahamu kwenye umri wetu wanasema life begins at 40, kwamba maisha yanaanza ukishakuwa na miaka 40. Unajua maana yake ni nini? Yaani hapo ndio utaanza kuambiwa sijui sukari inapanda, pressure inapanda, yani hayo ndio maisha. Ukiwa huku yani uko huru tu. Sasa lakini umri unavyokuwa umepanda na mambo afya inakuwa kidogo inaleta mgogoro. Kwa hiyo utakuta unaambiwa punguza kula nyama, kula matunda mengi, kula mboga mboga za majani. Kwa hiyo kilimo cha mboga mboga kina umuhimu sana, na wakati mwingine watu wanashindwa kuzipata ambazo zina uhakika, kwa sababu pia kilimo chetu kimekuwa hakizingatii afya ya mlaji. Unakuta wanatumia viuatilifu ambavyo vinakuwa vinahatarisha afya ya mtumiaji. Hata saa nyingine maji yanayotumika katika kumwagilia mboga mboga si maji safi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata watu wanakuwa hawahamasiki Kutumia mboga mboga kama mtu hajui zimelimwa wapi, kwa sababu anakuwa na wasiwasi na usalama wake, usalama wa afya yake, pamoja na kwamba zinahitajika, lakini kama hazilimwi vizuri katika mazingira ambayo yanazingatia afya ya mtumiaji, yanaweza yakaleta madhara badala ya kusaidia kujenga afya. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba katika mafunzo haya ambayo yanafanyika katika mradi huu wa mafunzo ambao tunauzindua rasmi leo, nimeambiwa jambo mojawapo ambalo litazingatiwa ni afya na usalama wa mtumiaji wa mboga mboga na matunda yanayozalishwa, kuhakikisha kwamba wanatumia viuatilifu salama na hata kutumia teknolojia ambayo inaweza ikapunguza mahitaji ya viuatilifu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana, kwa sababu lazima pia tuzingatie afya za walaji katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Kwa hiyo tunafahamu kwamba matumizi haya ya viuatilifu yamesababisha hata mtu mwingine anasema kama sijui mboga mboga imelimwa wapi siwezi kuitumia. Kwa hiyo nitoe wito kwamba katika kutekeleza mafunzo haya tuendelee kuzingatia swala la afya za watumiaji na teknolojia ambayo itajikita kuhakikisha tija na ubora wa mazao ya mboga mboga na matunda zinazozalishwa kwa kushirikiana na nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee, tuitumie vizuri, na watu wa Wizara ya Kilimo nafurahi kwamba mko hapa, muhakikishe kwamba tunatumia nafasi hii kuhakikisha vyuo vya kilimo vinakuwa na mitaala ambayo ni ya kisasa. Lakini pia kupitia programu hii wataratibu mafunzo kwa vitendo kama ambavyo nimeeleza kwenye viwanda na kwenye mashamba. Kwa hiyo tutaimarisha swala la mboga mboga. Mtendaji wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi ameeleza idadi ya vyuo ambavyo vimekwisha sajiliwa hapa nchini, lakini tunavyo vyuo vya kilimo 19 ambavyo mwaka 2018-19 vilidahili wanafunzi 3262 na vyuo vitatu ambavyo vinanufaika na mradi vilidahili wanafunzi 480, na kupitia programu hii tunatarajia kwamba kila chuo kitaongeza udahili kwa wanafunzi 100 na hivyo basi kwa ujumla kuwa na wanafunzi 780. Kwa hatuibi, ni ruksa sisi wenyewe tujiongeze, na ningeomba kwa kweli tujiongeze. Kwa hiyo mtendaji mkuu wa NACTE Balozi ameshakubali kwamba hii ni kwa sababu ya andiko la mradi lilijikita katika vyuo vitatu, lakini sisi kama nchi naelekeza kwamba tuangalie namna ya kuongeza wigo wa vyuo ambavyo vitanufaika na haya mafunzo ili tuweze kuwa na wataalamu wengi zaidi, na watakapomaliza basi wakapelekwe sehemu ambazo zinahitajika na sio kukaa ofisini, ili waweze kuleta tija, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu ametengeneza mazingira mazuri kwenye kilimo, masuala ya miundombinu, masuala ya umeme. Kwa hiyo wakulima ni rahisi kusafirisha mazao yao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa